Mpendwa mtazamaji wetu, ipo namna ya kudhibiti matumizi ya dawa ambazo ziko kwenye kundi la antibiotiki ili kuweza kupunguza tatizo ambalo dunia inakabiliana nalo sasa hivi, ambalo ni tatizo la usugu wa vimelea dhidi ya dawa hizi. Lakini sio hivyo tu, ukishaweza kukabiliana na huu usugu wa vimelea dhidi ya dawa hizi, maana yake unakwenda kumsaidia mgonjwa aweze kupona na apone kwa wakati. Sasa namna ya kuweza kudhibiti matumizi ya dawa hizi za antibiotiki ndio kitu ambacho tunakwenda kukizungumza katika makala hii, na tutazungumza kwa kutumia nyenzo. Ziko nyenzo kadha wa kadha. Moja ya nyenzo hizo ni nyenzo ambayo ilitengenezwa na Shirika la Afya Duniani WHO, ambayo inajulikana kama Access, Watch and Reserve Categories of Antibiotics. Ni makundi hayo matatu ya dawa hizi za antibiotiki ambayo yamewekwa na kila kundi lina kiasi chake ambacho kiko recommended na Shirika la Afya Duniani kuweza kutumika katika hospitali au vituo vya afya au katika zahanati zetu. Sasa kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, na kukumbusha ufanye hivyo, subscribe hapo chini, like pia makala hii na kisha share kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kupata kile ambacho tunakizungumza katika makala hii. Okay, sasa makundi haya matatu ya Access, Watch pamoja na Reserve yana asilimia zake ambazo zinashauriwa na Shirika la Afya Duniani kutumika katika vituo hivyo kutolea huduma za afya. Katika makala hii tutakwenda kuzungumza hicho kiasi, lakini pia nitakupa na mifano ya dawa ambazo ziko kwenye makundi haya. Tuanze na kundi la Access. Hili kundi la Access ni kundi ambalo dawa zake zinatibu magonjwa mengi ambayo ni common, lakini pia dawa hizi uwezekano wake wa kuleta usugu wa vimelea dhidi ya dawa ni mdogo. Kwa hiyo hizi ndio dawa ambazo inabidi ziwe kwa wingi zaidi katika vituo vya kutolea huduma za afya. Kwa hiyo hata katika ile habari nzima ya kufanya procurement ya hizi dawa na katika prescribing, katika kuwaandikia hizi dawa wagonjwa, inabidi hizi ndio zitoke kwa asilimia kubwa, kwa kufuata utaratibu ule ule wa kwamba lazima mgonjwa apimwe, afanyiwe assessment and then aandikiwe prescription. Hata kama ni empirical treatment inafanyika, basi choice ya dawa ni hizi hapa ambazo ziko kwenye kundi la Access. Mfano wa dawa ambazo ziko kwenye kundi hili ni dawa kama amoxicillin pamoja na doxycycline. Hizi ndiyo chaguo la kwanza ambazo zinapaswa kutumika zaidi. Sasa kwa kiwango gani? Ni kwamba dawa hizi inashauriwa katika kituo zitoke kwa asilimia zaidi ya 60, na ni asilimia 60 ya dawa aina ya antibiotiki, kwa maana ya ukihesabu antibiotiki zote katika makundi hayo matatu ya Access, Watch pamoja na Reserve, basi ukienda ukaangalia prescription, vile vyeti vya dawa, ukute dawa ambazo zimeandikwa zaidi ya asilimia 60 ziko kwenye kundi hili la Access Group of Antibiotics. Hapo hatuzungumzi habari ya dawa za maumivu ama magonjwa mengine ambayo sio ya kuambukiza. Hapana, tunazungumza zile antibiotics ambazo zote zinatibu magonjwa yanayosababishwa na bakteria. Kwa hiyo 60% ya dawa zote ambazo zinakuwa prescribed inabidi zitoke kwenye kundi hili la Access. Ni 60% or more, ni asilimia 60 au zaidi ya dawa zote inabidi zitoke kwenye kundi hili. Dawa zote aina ya antibiotic inabidi zitoke kwenye kundi hili la Access. Sababu ni gani? Ili tuweze kulinda hili kundi lingine, makundi mengine mawili yaliyobaki yasipate huo usugu wa vimelea. Kwa hiyo kundi la pili ni Watch, ambazo dawa hizi inabidi zitumike kwa uangalifu zaidi, Na hizi uwezekano wake wa kusababisha usugu wa vimelea dhidi ya dawa ni mkubwa. Uwezekano wa dawa ambazo ziko kwenye kundi hili la pili la Watch kusababisha usugu wa vimelea dhidi ya dawa ni mkubwa. Kwa hiyo matumizi yake yanatakiwa yawe chini sana, chini ya 30% tuseme, yaani ni chini kweli kweli. Na mfano wa dawa ambazo ziko katika kundi hili ni dawa kama vile azithromycin ambayo nafikiri ina jina lake fulani ambalo ni common sana, na ulijua mtaniandikia kwenye comment hapo chini. Inabidi tuwe makini sana kwenye matumizi ya dawa hii ya azithromycin ambayo ina brand name yake ambayo ni maarufu sana sasa hivi, na watu wanajinunulia tu, baadhi ya watu. Haitakiwi kufanya hivyo, tunatakiwa tuilinde dawa hiyo. Alafu kuna dawa nyingine ambayo nayo watu wamekuwa wakiabuse ambayo ni ceftriaxone au PowerCef. Watu wamezoea kuita hivyo kwa jina hilo la PowerCef. Imekuwa ikitumika kiholela maeneo mengi. Ukiachana kwamba hii ni antibiotic, ni antibiotic ambayo iko kwenye kundi la Watch, ambayo hii inapaswa itumike kwa uangalifu zaidi kwa sababu potential yake ya kusababisha antimicrobial resistance ama usugu wa vimelea dhidi ya dawa ni kubwa sana. Kwa hiyo we have to be a little bit more careful, tuwe makini na dawa hizi kwa sababu zinaweza na actually zimeshaanza kusababisha huo usugu wa vimelea dhidi ya dawa. Kwa hiyo tuwe serious kidogo kwenye mambo haya. Halafu kundi la tatu na la mwisho ambalo matumizi yake ndio inabidi yawe asilimia chache zaidi, karibia chini ya 10% huko 10, 12 hapo ya antibiotiki zote ambazo zinatumika kwenye hospitali zetu, ni kundi hilo la Reserve, ambayo hii ni last resort, ndiyo option ya mwisho. Na hapa unakutana na dawa kama vile linezolid pamoja na colistin. Na kuna wakati tulifanya makala katika channel hii, takupa mfano huu wa dawa hizi ambazo ni Reserve. Na wakati tulifanya makala katika channel hii na mfamasia mkongwe mbobezi Dr. Deus Buma, akawa alitupa mfano halisi wa wale majeruhi wa ajali ile iliyotokeaga Morogoro miaka iliyopita ambao waliungua sehemu kubwa ya mwili. Tayari ngozi inakuwa imeshatoka kwao, wanakuwa wako exposed kwenye infection mbalimbali. Sasa wakawa walipata infection ambazo dawa nyingi za antibiotic hazikuweza kufanya kazi. Iliyokuja kuwaokoa ni hii colistin ambayo ilikuwa reserved. Unaona sasa kwa nini kuna haja ya kama kundi lake linavyoitwa reserve hizi, yani inabidi mpaka ukazitumie hizi uwe umesha exhaust, umesha angalia hizi options zingine ambazo ziko kwenye Access pamoja na kwenye Watch. Imeshindikana, ndo unakwenda kwenye kundi hilo la mwisho. Kwa hiyo kwa baadhi ya wale majeruhi wa ajali ya moto iliyotokeaga Morogoro miaka michache nyuma, dawa hii ya colistin ndo ilikuja kuwasaidia, kwa sababu tayari hizi zingine ambazo ziko kwenye makundi ya Access na Watch zilishindwa kwa sababu usugu wa vimelea dhidi ya dawa umeshaanza kuingia na unazidi. Hili ni tatizo kubwa ambalo linasababisha vifo vingi kuliko mnavyoweza kufikiri. Kwa hiyo walikuja kwenda kwenye hiyo option ya colistin ambayo ndio ilikuja kusaidia baadhi ya wale majeruhi. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunapaswa kufanya ili kudhibiti matumizi ya dawa aina ya antibiotiki katika vituo vya kutolea huduma za afya. Sasa kwa wale ambao labda mngependa kupata orodha hii ya hizi dawa katika makundi hayo, orodha ipo ya, na sasa hivi tunatumia mwaka 2023. Unaweza ukaniandikia email yako hapo chini kwenye sehemu ya comment. Niandikie tu email yako kwenye sehemu ya comment hapo chini, nitakutumia orodha hiyo, lakini unaweza ukaidownload pia kwenye website ya Shirika la Afya Duniani na kuangalia dawa ipi iko kwenye kundi gani.
Takwenda kukukumbusha tu mifano ambayo nimeitoa. Dawa kama amoxicillin na doxycycline, hizo zipo kwenye kundi la Access, ambazo zinaweza kutumika kwa zaidi ya 60%. Dawa kama vile azithromycin pamoja na ceftriaxone, hizo ziko kwenye kundi la Watch. Hizi matumizi yake yanatakiwa yawe chini kidogo, yawe chini ya 30%, kwenye 28% pale, yani yawe chini. Yakiwa 10%, 20% fine, lakini iwe chini, kwa sababu kundi hili lina potential ya kuleta antimicrobial resistance. Kundi la mwisho ni hilo la Reserve, ambalo tumetoa mifano ya dawa kama colistin na linezolid, ambazo hizo sasa ndio yani inabidi zifichwe mpaka ile mwisho kabisa, yani zingine zote zimeshafeli, ndio tunakwenda kwenye hilo kundi, na kwa kutumia utaratibu mwingine ambao unafahamika pia wa kufanya culture and sensitivity test na vitu vingine kama hivyo. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumesaidia katika mapambano dhidi ya usugu wa vimelea vya dawa dhidi ya magonjwa ambayo yanasababishwa na vimelea hivi. Na kwa habari ya Aware classification, ni dawa aina ya antibiotic ambazo zinashughulika na wadudu wale au vimelea vya magonjwa ambavyo ni bacteria. So kwa wewe ambaye ungependa kuipata listi hii, niandikie tu email yako, nitakutumia hapo. Dawa ziko nyingi sana, hatutaweza kuzitaja zote, nitakutumia hapo, na usisahau kusubscribe katika channel hii ya PDK Generation ambayo imejikita kwenye makala zinazohusu afya peke yake. Asante sana kwa kusikiliza, tukutane katika makala ijayo. Bye bye kwa sasa.